Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke kutoka KKKT Usharika wa Ituha Mbeya. Nikukaribishe tena siku ya leo kuweza kutafakari somo kutoka ile Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, ile sura ya 4 mstari ule wa 46 mpaka wa 54. Mungu ana neno ambalo amekusudia kusema nasi siku ya leo. Hebu lisikilize kwa makini na ulitafakari kwa makini. Kwanza baada ya kuendelea, naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa kuwa umesema nasi siku ya leo. Asante kwa neema yako na uaminifu wako ambao Mungu umeendelea kusimama nasi. Umetupigania, umetutetea, umetushindia yaliyo mengi, e Bwana. Umetuwezesha kuamka na kuiona siku mpya ya leo. Tazama Baba, anasogeza watu wako wote mahali popote pale walipo kwenye mikoa yote ya Tanzania, katika ulimwengu mzima huu wanaofuatilia ibada hii, Mungu, ninawasogeza mbele zako, nikisihi uwepo wako na mamlaka yako Mungu ikawafunike, kafungue mioyo yao wakapate kusikia kile ambacho Mungu umetamani kusema nao katika siku ya leo. Ukatawale katika somo hili Mungu, likapate kupandikizwa mbegu njema ndani yetu, likapate kukua na kuzaa matunda yaliyokuwa mema. Katika jina lako takatifu nikiomba na kushukuru Mungu wetu uliye hai. Amen. Kabla ya yote kuendelea, nikukumbushe tu kubonyeza alama pembeni yako hiyo ya subscribe, lakini pia kubonyeza na alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata mafundisho haya popote pale ulipo na kila wakati pindi yanapowekwa. Tutakwenda kutafakari somo hilo kutoka Injili kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu, ile sura ya 4 mstari ule wa 46 mpaka ule mstari wa 54. Neno la Mungu linasema ile Yohana walaka unani Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 46 mpaka ule wa 54. Neno la Mungu linasema, basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu anakuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ile saa ile ile aliyoambiwa na Yesu mwanao yu hai, akaamini na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za baba mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake aliyekuwa ni mgonjwa, ambaye anakaribia kufa, hali yake ni mbaya. Huyu baba alipomtazama mwanaye, hali yake ni mbaya, anaumwa, anakaribia kufa. Huyu baba akasikia habari kwamba Yesu, kuna mahali Yesu yupo anapita. Akabeba imani huyu baba kwamba Yesu nitamwendea, kwa sababu nimezisikia habari zake kwamba anaweza kuponya, na nimesikia ameponya viwete wameweza kutembea, ameponya vipofu wameweza kuona, ameponya viziwi wameweza kusikia. Huyu baba akasikia hii habari, akaamua kufanya kwa imani. Tukumbuke kwamba huyu baba hakuwa ni Myahudi wala hakuwa Mwisraeli. Huyu baba alikuwa ni kiongozi wa Kirumi. Kumbuka serikali na taifa la Israeli lilikuwa limetawaliwa na dola ya Kirumi. Kwa hiyo viongozi wake wengi walikuwa ni Warumi. Lakini huyu baba pamoja na kwamba hakuwa Mwisraeli, lakini imani yake aliamini kutoka kwa Yesu kwamba Yesu anaweza kumsaidia mwanawe. Akachukua hatua ya imani, na ndio maana somo hili nimelipa nguvu inayosema imani iletayo ushindi. Ni ile imani ambayo mtu anasimama sawa sawa. Kumbuka imani Ni njia pekee, ni connection ambayo inamsababishia mtu akaweza kuona matokeo ambayo Mungu anatamani kuyafanya kwake. Nikatoa mfano wa laini ya simu. Laini ya simu, simu haiwezi kufanya kazi au kuunganisha network kama vile kama hakuna laini kwenye simu, hauwezi kumpigia mtu wala huwezi kuwasiliana na mtu yeyote, kwa sababu laini inakuwa haipo, na laini ni njia ya connection, ni njia ya network ambayo inaweza kusababisha mawasiliano kuweza kuwa sawa. Kwa imani ni njia ambayo ni sawasawa na laini ambayo ikiwa ndani ya mtu inafanya connection yake huyo mtu husika na Mungu kuwa sawa. Kwa ni lazima ujue kabisa kwamba swala la imani ni jambo la msingi. Hauwezi ukakipata kitu chochote kwa Mungu pasipokuwa na imani. Ni lazima uwe na imani kwanza, ndipo ambapo utaweza kuona matokeo hayo. Huyu baba kiliumbika hichi kitu cha imani ndani yake kwamba ninaenda kwa Yesu, siendi na mwanangu, ila naenda mimi na imani, nikiwa na imani kwamba Yesu ataweza kumsaidia mwanangu akapona akawa mzima. Huyu baba akatoka kaelekea kule aliko Yesu. Alipofika mahali pale akaanguka kwa Yesu, akamwambia Yesu, nimekuja mahali hapa ni kwa sababu nina uhitaji. Mwanangu nimemwacha kule nyumbani, ni mgonjwa, ni mgonjwa anakaribia kufa. Naomba Baba uende ukamponye mwanangu asije kufa mtoto wangu. Yesu anamtazama yule baba jinsi anavyoomba mbele zake, anamtazama jinsi imani yake, anamwambia baba, enenda zako, mwanao ni mzima. Yule baba kutafakari kwamba Yesu ametamka neno hili, kweli mwanangu atakuwa mzima kwa hali aliyomuona mwanae kule nyumbani, lakini anabeba imani na kulisadiki lile neno kwamba ninaamini kwamba Yesu ametamka kwamba mwanangu ni mzima, na mimi naondoka na hili neno kwa imani, naenda nyumbani nikijua mwanangu ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika anatoka pale moyo wake ukiwa na amani, moyo wake ukiwa na ushindi, moyo wake ukiwa na imani kwamba Mungu amekwisha kutenda. Anarejea nyumbani kwake. Kumbuka, ni nani ambaye anaweza kamwacha mtoto wake ni mgonjwa anakaribia kufa? Hasa nyinyi wakina mama. Anaweza kamwacha mtoto wake anayekaribia kufa, anasema namwacha, naenda nikamtafute Yesu akamponye. Kwa akili za kawaida kwa wanadamu wa sasa inakuwa ni ngumu, lakini huyu baba alibeba imani ya tofauti kabisa. Hakujali afya ya mtoto wake, hakujali hali aliyokuwa nayo mtoto wake, hakujali mazingira aliyomwacha mtoto wake, alienda kwa Yesu na kumpelekea mahitaji yake. Mungu anamjibu. Anashika njia huyu baba, anarudi nyumbani kwake kwa neno la ushindi na imani, akijua kwamba Yesu anakwenda kumponya mtoto wake, amekwisha kumponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakujali umbali aliyomwacha mtoto wake, hakujali, alijua Yesu ametamka mahali hapa kwamba mwanangu ni mzima, kwa hiyo najua tamko hili limeshafika pale na mtoto wangu ni mzima. Na utaona akiwa njiani anaelekea kule, watumishi wake wanamfuata, wanamlaki njiani, wanamlaki, wanamwambia kwamba mtoto wako ni mzima, ulimwacha na ile hali mbaya, lakini hayuko na ile hali mbaya tena, ni mzima, yuko salama kabisa. Anawauliza ni muda gani alipoanza kuwa mzima, alipoanza kuwa ajambo. Anasema ni jana saa 7. Shika vizuri hilo neno, jana saa 7. Kwa maana umbali aliotoka huyu baba kumfuata Yesu ulikuwa ni mrefu sana, ulimchukua mwendo mrefu mno. Kwa lile tamko la Yesu lilitamkwa jana, lakini siku hiyo hiyo likafika kabla yule baba hajafika nyumbani. Uponyaji umekwisha kufika kwa mtoto wake. Yesu akitaka kukuponya ukiwa na imani, azuiwi na umbali, azuiwi na mazingira, anaachilia nguvu yake inaenda kuponya. Simama kwa hiyo imani mama yangu, simama kwa hiyo imani baba yangu, simama kwa hiyo imani kijana mwenzangu. Je, ni wakati sehemu gani umepitia ni pagumu ambapo unaona haiwezekani? Ni wakati gani mgumu ambao unapitia unaona haiwezekani? Usikate tamaa, hakuna sababu ya kukata tamaa. Shika neno la imani. Jua imani ndio ushindi wako. Mwambie Mungu, najua kwamba napita katika hatua hii, lakini najua Mungu hujaniacha, uko pamoja nami. Nami nakushikilia, najua ndio uliyeshikilia majibu yangu. Nami nakutazama, najua wewe ndio mwenye hatima majibu yangu. Kwa hiyo nakushikilia wewe Bwana, simama ukasaidie, saidia watoto wangu, saidia familia yangu, saidia kazi yangu, saidia nyumba yangu. Mungu ni mwaminifu, atakusimamia na atakuponya. Wala usikate tamaa. Haijalishi wapo wengi waliokutenga kutokana na hali unayopitia. Jua Mungu hajakutenga. Mtazame yeye kwa imani. Mungu atafanya mambo makubwa na ya ajabu kwako. Hatimaye utauona utukufu wake Mungu. Mungu hazuiliwi na jambo lolote.
Kwa sababu ukishaweka kitu cha imani ndani ya moyo wako, ndio ufunguo wa kupokea yale majibu kutoka kwa Mungu. Na Mungu akishaachilia hayo majibu, hakuna chochote kinachokusimama kuja kuzuia hayo majibu yako. Hata kingeinuka kutoka wapi, hakiwezi kupambana kushindana nawe. Maana neno la Mungu linasema kwamba watashindana nawe, watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana Bwana Mungu yuko pamoja nawe. Wapi? Kwa njia ya imani Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hata wangeinua vita, hata wangeinua majeshi, wakayasogeza mbele zako, jua kabisa hayawezi kushindana na Mungu ambaye uko naye. Usikate tamaa. Watu wengi wanakata tamaa anapoona ameomba kwa muda mrefu au ni matokeo. Simama kwa imani leo. Amini kama baba huyu alivyoamini. Aliamini kwamba Yesu ndiye mwenye uponyaji wa mtoto wangu na si kitu kingine. Yesu ndiye mwenye nguvu ya kumtoa mtoto wangu katika ugonjwa unaomponya na sio kitu kingine. Nawe inuka, mwambie Yesu. Haijalishi wanasema ugonjwa unaoumwa umeshindikana, hawaponagi watu. Mwambie mimi najua kwa Yesu niliye naye, niliyemwamini, najua nitapona na nitakuwa mzima. Hakika Mungu atainuka, atatazama imani yako na atakuponya, atakuwa mzima. Haijalishi wanasema kwamba kazi unayoifanya utaachishwa kazi. Simama mwambie Mungu, sitaachishwa kazi mimi, kwa maana Mungu yuko pamoja nami. Haijalishi wanasema kwamba huyu mtu hataolewa, hatofanikiwa, wala hatooa, hatofikia malengo ya maisha yake. Mwambie Mungu, nadai kwa imani na simama. Omba, mtafute Mungu. Ongeza nguvu ya imani ndani yako. Ongeza chaji ya imani ndani yako. Hata simu tunaitumia ikiwa na chaji. Ikiishiwa chaji hauwezi ukaitumia. Ni lazima uichaji. Nawe ichaji imani yako, iongeze kwa namna gani? Iongeze kwa namna ya kulisoma neno la Mungu kwa bidii, kwa namna ya kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa namna ya maombi, kwa namna ya kumshirikisha Mungu kila kile ambacho unahitaji kumshirikisha. Mungu wetu ni mwaminifu, naye anatenda na atafanya mambo makubwa, hata utabaki unashangaa. Huyu Mungu hajawahi mwacha mtu anayemtafuta kwa imani hata siku moja. Na ndio maana hata Daudi alifika mahali akasema, tangia nimekuwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kumuona mwenye haki hata siku moja ameachwa, wala watoto wake wanaombaomba mikate barabarani, sijawahi ona. Nawe Mungu hawezi kukuacha. Mungu akubariki sana. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, asante kwa neno hili ambalo umesema nasi la imani. Asante kwa ajili ya kina mama hawa. Asante kwa ajili ya kina baba hawa. Asante kwa ajili ya vijana hawa. Asante kwa ajili ya watoto hawa ambao wamefuatilia somo hili Mfalme, juu ya imani. Endelea kuinua imani zao, hata kama wamepitia mazingira magumu, hata kama walipitia katika hali ya kukata tamaa, lakini kupitia somo hili la siku ya leo Bwana, kaguse maisha yao tena, kainue imani yao tena Mfalme, wakatazame mbele zako, wakatazame mkono wako, wakatazame jinsi ambavyo Mungu unawazia mambo ya wema, kama jinsi ulivyomtazama huyu baba alivyokuinukia kwa imani, hatimaye akapata majibu ya kuponywa mtoto wake. Ndivyo ambavyo Mungu ukamtazame mama huyu anayepitia wakati mgumu, ukamtazame baba huyu anayepitia wakati mgumu, ukamtazame kijana huyu anayepitia wakati mgumu, ukamtazame hata mtoto huyu Bwana anayepitia wakati mgumu. Mungu katazame haja ya moyo wake, tazama imani yake, ukamjibu sawa sawa na hitaji la moyo wake. Ninamsogeza mbele zako Bwana, nikipinga kila mipango yote ya adui inayoinuka juu yake Mungu, kwa imani Baba na si nguvu yako na ulinzi wako, ukasimame ukawatawale. Wabariki walioko katika mikoa yote ya Tanzania wanaofuatilia somo hili kwa ukaribu e Bwana, walioko nje ya nchi yetu ya Tanzania, walioko kule Ujerumani e Bwana, ukasimame nao, walioko kule India ukasimame nao, walioko pale Kenya ukasimame nao, na walioko hapo Malawi e Bwana, na wasogeza mbele zako, mkono wako Bwana ukasimame pamoja nao. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Sifa, utukufu, heshima na mamlaka zinawe Mungu wetu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana na uendelee kusimama katika imani, endelea kumtafuta Mungu. Nikukumbushe tena kwamba naitwa Mwinjilisti ELIEZA NGIRUKE kutoka KKKT Usharika wa Ituha, Mbeya mjini. Mungu akubariki sana. Kwa maombi na maombezi basi nipigie kwa simu namba 0756266422, na nitaiweka hapo chini namba hii ya simu kwa unahitaji kunishirikisha ili tuweze kuomba pamoja, au ni sehemu gani ambapo unatamani kuuliza swali lako, basi komenti hapo swali lako nami nitaliona, nitalijibu moja kwa moja, au nitakupigia simu kama utakuwa umeweka na namba yako ya simu. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Pia nikukumbushe kama hujasubscribe hiyo channel yetu, subscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele, turn on notification, ili uweze kupokea mafundisho haya kila siku yanapokuwa yanawekwa. Nikutakie siku njema na baraka za Mungu ziwe pamoja nawe.
Kazini, shambani, kwenye biashara, kila mahali ulipo, MUNGU akafanyike mwamba wako. Maana MUNGU neno lake ni taa ya miguu yetu, atatuangazia njia zetu na adui atatupata. Nikutakie siku njema, barikiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.